Akizungumza katika mtaa wa Kaptembwo mjini Nakuru, Arama amesema wale wanaomsuta Waziri Anne Waiguru hawana nia njema.
Wengi wanasema kuhusu NYS, wanapiga kelele, wanasema pesa imeibiwa, hawataki hii programu ati kwa sababu sijui inafanya nini, hata wasemi inafanya nini. Lakini hata ukiangalia watu vile wamekuja leo, hii ni programu itasaidia watu wote.
Arama ameongeza kuwa wale wanaomnyosha kidole cha lawama kwa tuhuma za ufisadi wanatumia fursa hiyo kumchafulia jina kwa sababu ya miradi inayotekelezwa na NYS haswa kwenye mitaa ya mabanda.
Fikiria ya kwamba CS Anne Waiguru amekula pesa, hakuna pesa imekuliwa. Kitu ukianza kitu kigeni inakuwa na shida, lakini wacha niwaambie ya kwamba hii ni program imeangaliwa mzuri na watu wetu ya NYS. Kwa hivyo mtaona watu ya NYS wakikuja hapo, mtaona kazi watafanya.
Kwa mujibu wa Arama, viongozi wa upinzani wanahofia kupoteza umaarufu wao mitaani humo. Pia alilaani uhalifu wa Jumatatu ulioteketeza miradi katika mtaa wa Kibra. Kauli hizo zinaungwa mkono na mbunge wa Kipipiri Samuel Gichigi ambaye amesema kuwa huduma ya NYS imewapa vijana nafasi kupata taaluma mbali na kuwapa nafasi kuhudumia taifa.
Ameona shida ile ambayo amepata Kibera, kwa ambapo kumetengenezwa mabarabara, vyoo, kliniki na kadhalika. Ile shida ameona itaenea katika nchi yote. Sasa ninasikia wameketi chini, wametengeneza strategy ambayo ni ya kupiga huu mradi wa NYS.
Viongozi hao waliyasema hayo katika zoezi la kuwasajili vijana kujiunga na NYS katika maeneo yao. Alex Kiarie, QTV.
Ndetete ndakuona haha.